Yo yo, it's your boy Papa Tenje in a building, aka Rap G.
Kabisa kabisa, na hapa ni TI Tony I, si ndio?
Yeah.
So Papa Tenje.
Yeah.
Leo nataka tubonge tu moja mbili tatu, si ndio?
Au sio?
So unaonaje hii hali ya nchi ya Kenya?
Yeah.
Unaiona aje?
Nchi ya Kenya iko sawa. Haiko sawa kwa sababu kuna maandamano ya maGen Z na bado kuna maandamano ya mataikunu vile ulisema awali. Wanaleta shida sana.
Unaona ni aje tunaweza saidia nchi yetu ya Kenya hii ifike mahali? Juu sasa hii naona ni kubaya.
Nchi yetu ya Kenya ni kuongelesha, waambie waache maandamano na waache mambo mingi, watafute job. Na job ni nini? Waambie William Ruto atafutie vijana job, au sio? Yeah.
Lakini tukibonga hapo hivi mbele mbele, umesema Ruto at least anafaa apatiwe miaka kama 10 hivi ndiye afanye kazi, eh?
Yeah.
Hebu waambie.
Ruto anafaa apatiwe miaka kama 24 ama 30, si hata 10. Unaniambia nini?
Unaona 30 ndio itaweza ndio afanye kazi.
Itakuwa iko bie, atakuwa amepiga kazi yake fiti.
So unasema hii miaka 5 yenye tumempatia haitoshi?
Haitoshi.
Kwa nini?
Kwa sababu hajafanya kazi yake. Bado.
So unamaanisha sisi tukiamua tuwapatie ama leaders miaka 5 inakuwaga tu ni kidogo, si wenyewe tulijua ni kidogo, ama unaona ikiwa kwa hiyo miaka 5, si ilikuwa inamaanisha hiyo miaka 5 huyu msee anafaa afanye kazi hiyo miaka 5 ama?
Hapana. Si unajua bado ni ameingia kwa city juzi. Sasa amemaliza karibu 3 years. Inaenda kama 4 years. Yeye bado ni mgeni kwa game. Hajui Yeah.
Bado ni mgeni. Hajui machoche.
Hajui machoche. Yeah.
Kabisa. So juzi ulicheki hiyo maandamano ya maGen Z. Walipigwa matear gas, wengine wakapigwa marisasi. Alafu sasa kuna scene ilifanyika. Wase walikuwa wanaenda kuoccupy State House. Alafu wakasema walifika hapo kwa gate, wakashindwa kuendelea. Wanasema huko ndani kuna majini. Wewe unaamini hiyo kitu?
Hata mi nilikuwa kwa hiyo crowd ya maGen Z hiyo day. Tulikula tear gas sana, Tony. Tulikula Tony, tulikula matear gas. Na nakwambia hata nikaambia wase msiingie huko. Walisikia wakati hawakuingia. Na mimi nikasema hapa amefanya fiti. Hata Ruto mwenyewe akabambika akasema kweli ni maGen Z kumbe wana mnao.
Lakini wanasema ni kama kuna maspirits huko, yani kuna vitu zilifanya tu watu wakashindwa kuingia huko. Ni kama hata niliona kuna pastor alisema ama leaders si eti wanakuwaga wameguardiwa tu na masoldiers. Kuna ma spiritual vitu tu spiritual zinakuwaga zikiwa guard huko.
Si uongo.
Unaona vitu kama hizo zinaweza kuwa huko?
Kila mtu anakuanga na spirit yake, hata uko na spirit yako.
Si uchawi.
Si uchawi. Ni mambo ya Sir God.
So wewe unaona tu yani maGen Z wanafaa wafanye nini ndio wasikizwe?
MaGen Z wafaa watafutiwe ka kitu vile baba alikuwa anasema kila mwezi wanapatiwa 6,000 6,000. Wasihangaike mazee na wapatiwe job ya kufanya daily, wasisumbue watu. Unajua hii kitu inafanya wanaleta hii ni tunaitwa strike ya maGen Z. Hawana kitu, hawana job, hawana pesa na wako na familia na wako na wazazi, hawana pesa, hawana job. Na huyu William Ruto president wetu alisema atawapatia kazi, akaleta kazi mtaani tena ikastopishwa. Sasa hiyo watu wengi waliwacha kazi mtaani, si wa wengi.
Kwa hiyo story ya kazi mtaani, crime ilikuwa chini, si ndio?
Crime ilikuwa chini.
Juu wase walikuwa wanapata do ya kukula jaba ya nini ya kushikisha, at least waende kuibia watu.
Yeah.
So sasa hivi unaona aje Ruto anafaa afanye nini? Anafaa irudishe hiyo kazi mtaani ni watu wakuwe busy ama unaona aje?
Asharudisha but haijakuwa ile serious vile ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa very serious sana. Watu walikuwa na do, watu walikuwa na complain, but vile ilifika mahali COVID-19 ikaingia, si unajua COVID, coronavirus, ndio ikabreak kila kitu. Hiyo time sijui kama President Ruto alikuwa siasa ama alikuwa Unye, Uhuru ama alikuwa sijui, lakini naweza kuambia kama Tony Ice, Kenya haina do. Kenya wanaumia, Wakenya wanaumia, Hawana do.
Wanaumia. Na nani mwenye anafaa blamiwe kwa watu kuumia? Juu watu waki elect president Wanakuwa wameweka hopes zao hapo za that huyu msee akiingia hapo atafanya mambo at least ikuwe sawa, atafanya uchumi at least ikuwe sawa. Ona nani anafaa tu kwa hiyo jukumu inafaa ifulie nani yani?
Mi naweza sema tuko na president anaitwa William Ruto. Huyu ndio tunaangalia saizi for now. Huyo mwingine akuja tena tutamwangalia from that time. Sasa hii tunaangalia William Ruto. Huyo mwenye atakuja sijui ni nani. Tena tutamwangalia tujue change yake ni gani. Kama atakuwa na different style ama atakuwa na another style, huwezi jua.
Lakini ulisema hata Ruto akitoka huo mwingine ndiye atatuumiza sana.
Sasa huyo mwingine anatumiza sana, kwambia vitu itakuwa very expensive. Mkate unakuwa mnanunulia 65, mtakuwa mnanunulia so 5, my friend.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu ni kitu nimelearn, mimi nimesomea psychology, nimesomea hizi mavitu, najua.
So wasema huyu next sasa tena itakuwa worse kabisa.
Itakuwa worse than hata mtakuwa unasema afadhali hata President Ruto.
So kwa hii kwa ujumla tu yani unasema Ruto apatiwe miaka kama 30.
Si ndio? Ndio afanye kazi yake. Kama hatafanya.